Wabunge wa kaunti ya Isiolo wamekashifu vikali kupigwa risasi kwa mbunge wa wadi ya Burat Nicholas Lorot ambaye alishambuliwa na watu wasiojulikana Jumatano jioni. Lorot alipigwa risasi tatu akipata majeraha kwenye mkono na pia bega. Wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti Mohamed Roba Koto, wabunge walielezea wasiwasi wao mkubwa kuhusu tukio hilo, wakitaja kwamba ni kukatisha tamaa sio tu kwa familia ya Lorot bali pia kwa watu wa wadi ya Burat na wenzake katika bunge. Roba aliuhakikishia umma kwamba mashirika ya uchunguzi yamejitolea kikamilifu ili kufichua utambulisho wa washambuliaji na sababu za shambulio hilo. Aidha, wametaka wananchi wajiepushe na porojo ambazo zinaenezwa kuingilia upelelezi unaoendelea, huku akisisitiza haja ya kuwaruhusu wapelelezi kufanya kazi yao.
Of Wajir was abducted. Yesterday there was a shooting incident. Also there was also another incident in Turkana.
Tungependa kuambia serikali, especially the DC, DCIO and the polisi, kile kilimefanyika, tunataka kama assembly kuwa all investigation lazima ifanye kwa njia ya haki, na tunataka ule ambaye amefanya kitendo ijulikane.
From all the indications is that the person who was coming to assassinate the Honorable Lorot was very much prepared, but by the will of God, he was spared.